Yo, mambo vipi wadau na wadau Dex, people of Mount Elgon is vipi? Yep, it's about a week now since the unfortunate demise of Mount Elgon politician and businessman who was also an aspirant for the MP seat come 2027 by the name Nathan Wasama from Tuikut area pale Mount Elgon. This is a review video and whatever I'm going to say here ni vitu ambavyo tayari viko kwa mtandao. I will not want to interfere with the ongoing investigation. So whatever I'll be saying here is already in the public domain. I'll keep this as raw as possible, not accusatory, not defamatory, but as raw as possible. Last week, I think it was tarehe 6, if I'm not wrong, saa 2 hapo ndo tukasikia news kwamba manze, the man by the name Nathan Wasama has been shot dead at his home in Tuikut. It was very, very sad news for the people of Mount Elgon. We also the reaction of people pale kwenye mtandao, and it was some kind of a dark atmosphere. So today's video tutakuwa tu tuna delve a little deeper into the reactions and the things going on, the process imefikia wapi saizi manze, as we're trying to get justice for the man. One thing we have to be very, very clear and also be real is that after the death of this guy, once tu manze alikuwa pronounced dead, we all can attestify, we've seen it pale kwa mtandao na kila mahali kwamba almost everyone was pointing fingers to one person, because this guy was a politician and this guy had also declared his interest in the seat. Now I'll play this video ambayo I think it was a past event whereby he had declared his interest for the MP seat, and then tutakuwa tunachambua polepole kuanzia hapo as we move forward.
Nathan Wasama Masai, nimekuja hapa, wale wenzangu wote ambao ni wanasiasa wamejaribu kung'ang'ana na huyu Kibamweti yangu, wameshindwa. Kwa hivyo nimesema kwamba nimekuja nirudishe mahali nilitoa. Hiyo miaka 15 imetosha. Ukiingia kwa ballot paper, Nathan Wasama Masai. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Hii ni kali.
So that's the video that explains or, ama inatuonyesha kwamba Nathan Wasama Masai alikuwa amedeclare his interest for the political seat. The reason why most people are pointing fingers to one person, and that person is the current MP for Mount Elgon, is because they're saying this has to be a political assassination. When you listen to this video very, very clearly, it shows kwamba Nathan Wasama had a history with the sitting MP, Honorable Fred Kapondi. They have a history. Sikiza tu hapa.
Na huyu Kibamweti yangu.
Hapo pia anasema na huyu Kibangwet yangu. Those who know what Kibangwet means wanajua what it means in Swahili. Na anaposema yangu inamaanisha these people were one thing at some point, they were one thing.
Kwa hivyo nimesema kwamba nimekuja nirudishe mahali nilitoa.
Achia hapo. Anasema nimekuja kurudisha yeye mahali nilitoa. Mahali nilimtoa inamaanisha he took part in Kapondi's election ama becoming an MP. Sikiza hapa.
Miaka 15 imetosha. Ukiingia kwa ballot
Miaka 15 imetosha inamaanisha this guy was very instrumental in making sure Kapondi becomes the MP. And those who know him from ground, those who know the sitting MP, they can testify kwamba these two people had a very, very crucial or critical history. So now he feels like he's a right person now to remove him. It's like he's saying, mimi ndo nilikuweka hapa kwa hii kiti na mimi ndo nitakutoa because hao wengine wote wameshindwa. Now you begin to understand why most people are pointing fingers to one person. Now, what happened between the two of them now that they're not friends? Ni kama walifika mahali uhusiano ukaharibika. I don't know why. I have not found sources that say why or how they became enemies or rivals. Wale ambao mko na any sources and information, mweza kutuambia pale chini kwenye comment section, but it's very clear these guys are had a history. Wasama took a very, very important, played a very key role in making sure Kapondi becomes the MP, and whatever happened between them, we do not know, or I do not know. That's why now he feels the need kwamba I am the guy to remove this guy from the seat. And I think this same thing, he kept propagating it over and over again. Kuna clip nyingine hapa, I'll be playing some clips ambazo tayari mmeshaziona pale kwa mtandao. This was a past event.
So mara bata nyigis bonde. Nyigis bonde. Baba ni msiti na mngende Mungu mwenyewe. O magene. Opo kioto. So I want to tell you, Bonventure, I want to tell you, Alan, mara hii nilikwambia Alan siku hiyo tuchunga hapa, huyu jamaa anaibia kura hapa na anapitia hapa, lakini tukasirika. Mara hii nataka kufupisha kwa sababu ya wakati, kwamba kwa sababu ya huyu kijana.
Now, tuachie hapo. This was another past event, I think, before he declared his interest for the MP seat. Na hapa alikuwa anaongelesha kina Allan Chemaek, who is a former aspirant, kina Boni Chengek, the current CEC pale Bungoma County, and also an aspirant. Alikuwa anawaambia kwamba niliwaambia hapa ndio huyu jamaa ataibia kura. I don't know if it's true Kapondi aliiba kura ama hapana. That one I do not know, but he's speaking so boldly and courageously. At this point, I don't think alikuwa amedeclare his interest, but you can see he is very, very strongly against the MP. We are trying to build a case whereby, is there a motive? Why are people accusing the MP? People are accusing the MP. That's a common knowledge. They're accusing the MP for this guy's death. He's been so against the MP, but we do not know why. Acha tucheze hii ni hapa mwisho mwisho hapa. Kuna mahali hapa mwisho.
Amebaramu ya mo 2027 kemwochi bondona kwichigeka hii kwa
Naona hapa anasema nini? 2027 huyo mzee aende nyumbani. So you can see this guy was really against the MP. Akiongea tu, ukimpea chance microphone, he will be against the MP. So we do not really know why, what really happened between the two guys. So hiyo ni one of the clips that says so. Haya, kuna clip nyingine hapa, kumekuwa na ongoing cleansing ceremony ya wazee pale Mt Elgon. And Nathan Wasama Masai was a very, very key member katika hiyo process ama hiyo mambo yote ya cleansing. Na interestingly enough, leo ni date 13th of August, leo ndio walikuwa wamesema kwamba kutakuwa na the final cleansing, and this guy passed on, he was killed last week, one week ago, exactly one week ago. Leo ndio ilikuwa wanafaa kufanya hiyo cleansing wazee, and I'm very sure it's ongoing right now, maybe some place. Is it in Kaptama ama wapi? Yeah, so let's see this clip tuone alikuwa anaongelea nini hapa kwa hii clip hapa, and if at any point aliweza kutaja pia the sitting MP.
Kwanza, majina ni Nathan Wasama Masai. Mimi ni mmoja kati ya wale wazee ambao wanashughulikia mambo ya amani katika Mlima Elgon, na tumefanya misururu ya mikutano kutoka Cheptais, tumekuja Kopsiro hapo Masai.
Yeah, before I continue, umeona amesema is among those people, hao wazee ambao wanafanya mambo ya cleansing ya Mlima Elgon. Wale ambao hawajui historia, there's been a cleansing ceremony going on from about 2024 whereby ni kama kulikuwa na prophecy kwamba the mountain has to be cleansed. So this cleansing ceremony ilizua ubishi sana mno. Kuna group ambayo inaamini kwamba hapana, hao wazee wanafanya kitu mbaya. Among them the sitting MP. The sitting MP has been very, very against hii mambo ya cleansing. Anasema kwamba hawa wazee, there's a clip ambayo inasema, he was recorded saying hawa wazee wanaeneza kitu kama cult. So he's been against mambo ya hii cleansing ceremony. So kuna group mwingine ambayo inasema this ceremony is okay, hiyo mambo ya kung'oa mti, ile fig tree ya pale Toroso. So he's been amongst them. So amesema kwamba they have been doing the cleansing from Cheptais, wapi, Kopsiro. The only place ambayo imebaki tutasikia hapo mbele ni Kapsokwony na Kaptama. So if you remember, there's a clip where it's been going round at a certain cleansing ceremony pale Toroso, where Nathan Wasama had a very strong standoff with the MP. MP alikuwa anasema kwamba Nathan Wasama Masai, he was claiming kwamba kuna watu wanamtishia na bunduki, yet Wasama himself ndio ako na bunduki. A fight almost ensued hapo. So let's listen to the clip tuone anasema nini.
Kiyogony kule Trans Nzoia, leo tuko Kapsokwony hapa KMTC. Lengo ya leo na lengo ya ile mkutano ingine hii ilikuwa ni kufahamu ni nini itatumika kwa sherehe ya kukamilisha mambo ya amani ili amani ya kudumu iweze kupatikana hapa Mount Elgon. Mnavyojua, wale Laibon pale nyuma ndio walikuwa wametoa laana ya mambo ya maafa imekuwa ikiingia Mount Elgon kila wakati, watu wanapigana, wanamwaga damu tu kienyeji.
So wazee hao wenyewe ndio wamesema imetosha, na lazima laana hiyo itoke, wakati ambapo wale watu ambao walifufuliwa Cheptais, wale watu wawili ambao walikuwa wamezikwa mwaka wa 1902.
You see, now he's explaining the history of this cleansing ceremony. He says kwamba wazee wa zamani Mloibons wa Mount Elgon walikuwa wameweka laana kwa nchi. That's why Mount Elgon has been shedding blood. Whether it's true or not, me, I do not know. This is what we've been told. It's something we are being told, and wanasema kwamba ni historia since 1902. So they had to kufufua two people pale Cheptais. I think that was 2024, if I'm not wrong. Ama 2025 hapo mwanzo mwanzo.
Ndio imetolewa juzi. Kwa hivyo tunaendelea sasa kwenda kukamilisha ni watu kufanyiwa cleansing, waweze kusafishwa, watu waweze kutubu dhambi, makosa ambayo walifanya. Watu walinunua bunduki, walinunua panga, walinunua fairo, walinunua boots, nini, kila kitu ambayo ilikuwa inafanya watu waweze kufanya vita. So lengo ya leo ni kwamba tulikuja kujifahamisha, maana mambo ya wazee inafika mwisho ya wanataka tuweze kufika uchaguzi ambao unakuja, kila mtu akiwa na akili timamu, akili ya kutaka amani hapa Mount Elgon na Kenya mzima. Wazee wanataka Kenya iweze kutulia. Mwisho, mkutano ile ambayo mmesikia tarehe 13 mwezi ambao nane ambayo inakuja ni kwamba
Now you see there is mentioned mkutano ya tarehe 13, of which it's today. So he was supposed to be among those elders ambao wanafanya cleansing today, 13th of August. Sadly, he is not around.
Hii jamii yote ambayo ni Wasabaot, na hatuwezi kunyima wengine wasikuje. Hii mambo ya wazee inafanywa mchana, hakuna mambo ya usiku. Hata ile propaganda ambayo inasema kwamba ati wazee wako wanapanga njama ya kutaka kupiga Wabukusu, wanataka kupiga Wateso, hiyo ni propaganda ya mtu fulani ambaye yeye anajua tu hawezi kufaulu bila mambo ya vita.
Now, that's a very, very key thing that is mentioned. He says, kuna wale ambao wanapinga hii sherehe ya cleansing because they believe that hawa wazee wanapofanya hii cleansing wanapanga vita dhidi ya other tribes like the Bukusu and the Tesos na kuwafukuza. Na pale mwisho amemention something kwamba ni yule ambaye anaamini. He was directly alluding to the sitting MP. If you're very, very keen there, let's replay there.
Ambaye yeye anajua wako wanapanga njama ya kutaka kupiga Wabukusu, wanataka kupiga Wateso. Hiyo ni propaganda ya mtu fulani ambaye yeye anajua tu hawezi kufaulu bila mambo ya vita.
Propaganda ya mtu fulani. Let's continue.
Lakini sisi tunasema ya wazee ni wazi, inafanyika mchana, na siku hiyo watu wote watakula pamoja baada ya kufanya full cleansing. Mahali imebaki sasa ni hapa Kapsokwony na Kaptama peke yake ndio imebaki. Kule Cheptais Kopsiro imeisha, kule Trans Nzoia mpaka Sebei iliisha. Sasa ni hapa ndio tunataka tufanye kabla tarehe 13 mwezi wa 8 ambayo tunakaribia uchaguzi. Otherwise tunaomba amani, serikali waendelee kutusaidia vile wanavyoendelea kutusaidia kwa sasa, and I want to appreciate so much the military hapa Mount Elgon, wale wako wanatoka Seaport, kuna wale wa Banandeka wanatuchunga sawa sawa. So we are appealing to any other security organ ya kwamba uweze kushirikiana na tuweze kufukuza one enemy, one common enemy ambaye ni ile chuki ambayo inataka kumwaga damu katika mlima hii.
So you can see he was appreciating the security and also calling upon other security forces to maintain to manze security when they're doing this thing. Hapo mwisho umeona amesema nini? Let me replay hapo mwisho kidogo.
Ya kwamba uweze kushirikiana na tuweze kufukuza one enemy, one common enemy ambaye ni ile chuki ambayo inataka kumwaga damu katika mlima hii. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Hapo amesema tufukuze one enemy ambaye ni chuki ambayo ingependa kumwaga damu katika mlima huu. It is so sad that the guy has died through the same same Through whatever he really mentioned there, kumwaga damu. It's so sad that damu yake manze imemwagwa and he hasn't been able to see the 13th of August. So when people start pointing fingers, you can see where the motive comes from. Jana tarehe 12 na also juzi kuna watu ambao walianza kushikwa linked to this killing. There are people who have been arrested, wengine wamejisalimisha pale kwa DCI wenyewe police station. Kulikuwa na post pale kwa mtandao by one Chemaswet, anasema 20 minutes ago Robert Miti, a wanted suspect on the murder of Councillor Nathan Wasama, surrendered to Cheptais police station. He comes from Kaptaboi village. Mwana huyu aliamua kusurrender mwenyewe pale police station Cheptais. Haya, kuna watu hapa wameshikwa. There's a post here by the DCI. DCI wanasema nini? Two more suspects surrender in connection with the murder of Nathan Masai Wasama in Cheptais. Two more suspects wanted in connection with the murder of Nathan Masai Wasama in Cheptais have surrendered to the police. Robert Kimutai Sisei, alias Robert Miti, surrendered at Cheptais Police Station this morning. He was arrested, escorted, and booked at Sirisia Police Station. Another suspect, Brian Chongin Kaos, surrendered at Chwele Police Station, where he was taken into custody. The DCI remains resolute in its efforts to expedite investigations into the murder. The two suspects are among those in custody as detectives continue with the investigations, with all suspects expected to be arraigned in court to face the law once investigations are complete. And I think in one of the news ambazo watu wa Mount Elgon walifurahi sana kusikia hii news, because everyone has been crying and saying they need this matter to be brought to book. Wale ambao manzee they took part in the death of Wasama waweza kushikwa. As you can see, kuna picha pale ya Robert Kipsise, Robert Kimtai Sise na Brian Chongin Kaos, picha zao ziko pale DCI. So ni kitu ambacho ikiendelea pale mazee pale ground. So I don't know what your take is. And juzi tena the former deputy president Rigathi Gachagua, he came out manzee na kukemea sana hii kitu, alikemea kabisa, akasema kwamba pale Mount Elgon kuna mtu alikuwa anawania kiti cha ubunge na aliweza kuuawa. Like, he really talked about this thing and he was pointing fingers to the government trying to protect the murderers ama wale ambao the perpetrators of this act. So hiyo ni juzi. So jana he came forward na kusema kwamba ile pressure yake imeweza kuzaa matunda. Kuna clip hapa ilikuwa ina make rounds jana, wacha tusikize Rigathi Gachagua.
Pale Mount Elgon walikuwa wameua mtu hapo, anataka kiti ya ubunge. Huyu Murkomen na Amin walikuwa wanafanya cover up. Ile mtu ameua huyo mtu, kuliko akamatwe, analindwa na askari. Nikatangaza, pressure ikakuwa mingi. So jana usiku wameenda kwa mjumbe wa Mount Elgon anaitwa Kapondi, wamepata bunduki 18 na risasi zaidi ya 3,000 na vijana nane, na ni ya serikali, ni ya GK. Sina
So he says jana, which is tarehe ngapi? Tarehe 11. Hiyo ni juzi sasa, today is 13th because alikuwa anaongea jana tarehe 12. So he says police wali raid, anasema wali raid pale kwa MP Honorable Fred Kapondi, wakashika nini? Bunduki ngapi? Anasema ngapi? Bunduki 18. Hebu turewind hapa nyuma.
Wamepata bunduki 18 na risasi zaidi ya 3,000
18 and more than 3000 bullets na watu vijana nane. Na hizo bunduki na risasi amesema kwamba zilikuwa za GK ya serikali. So he was saying Murkomen ambaye ni CS wa Interior na Amin wanasema kwamba wanafanya nini? Wana protect wale watu ambao wako responsible for the death of Nathan Wasama. Hebu tuendelee kusikiza hii clip.
Na ni ya serikali, ni ya GK. Sina nataka kuuliza Murkomen, bunduki ya serikali na risasi ya serikali ulikuwa umempatia Fred Kapondi kama nani? Mbona bunduki ya serikali na risasi ya serikali Murkomen unapatia mjumbe wa Mount Elgon?
Inatumika kuua Wakenya. Tunasikia uchungu sana tukijua hizi bunduki imenunuliwa na pesa ya umma ya kulinda Wakenya.
Okay, of course, you know, Rigathi Gachagua is strongly against the government, is now like the opposition. But these remarks, they're very, very strong. They're very, very strong remarks. Sema kwamba MP's house was raided. Wakachukua bunduki ngapi? Wakapata bunduki ngapi? 18, 3,000 bullets. Na vijana nane. I don't know if the DCI wameconfirm his story. The DCI sijui kama wameconfirm kama it's true kwamba wali raid kwa MP Kapondi. I don't know if the DCI has come forth to say that these are words by Rigathi Gachagua. I am yet to see a post by the DCI confirming these remarks kwamba it's true they raided the MP's home. I am not very, very sure. And let's assume it's true. Kwani hizi bunduki 18 jamani na risasi 3,000 zilikuwa zifanye nini? Let's assume it's true. What were these bullets supposed to do? And these guns ambazo sema ni za government. And if it's true, if it's really true, hizo guns na hizo bullets ni za government, is the government not able to trace wajue ni za nani? Because anything in government kama bunduki lazima ilikuwa assigned a certain officer ama a certain station. So if it's true, then the gava should be able to trace waone zilikuwa assigned which station and which officers and ni OCS yupi alikuwa in charge. It's very possible to trace. If what Rigathi is saying is true, then that should be possible to trace all these things. Waone kama ni nani huyu alikuwa assigned. Ndio sasa wauliza swali, wewe ndio ulikuwa assigned, hizi bunduki zinafanya nini kwa mjumbe Kapondi? Na hizi bullets zinafanya nini hapa? Na hawa vijana kazi yao ni nini? Are they security personnel wa mbunge ama tu ni vijana tu ambao wanafanya kazi hapa kwa mbunge? Inaweza kuwa sema ni mashamba boy. What are they doing at the MP's home if whatever Rigathi is saying is true? On the other hand, if whatever Rigathi is saying is false, then I'm expecting the government to go forth and arrest him. Yes, he should be arrested if whatever he's saying ni uongo, because you can't make such claims bila a backing of facts. Rigathi cannot come forth and make this ni aseme hivyo alafu bado hamshiki. I'm expecting the government after whatever is said here waseme, "Ah, hapana, this guy has spoken uongo, hizo ni propaganda, ni uvumi." Then they go ahead and arrest him if at all what he's saying is false. So if they don't arrest him now, we ask very many questions. Mbona hamshiki huyu jamaa? So does it mean whatever he's saying is true? Does it mean whatever he's saying kwamba Murkomen na IG wanajaribu ku protect the suspects, is it true? And is it true there were guns at the MP's home? If it's really true there were guns at the MP's home, then who is safe? Are we really safe as Elgonites? Are we really safe as Elgonites? Pale Mlima Elgon. So these are very serious things and they need to be taken seriously. Kama ni uongo what Gachagua is saying, then he should be arrested for whatever he said. And if whatever he's saying is true, the question is, are we really safe as a mountain? What are all these bullets doing at the home of the MP? Okay, I'm not taking any side, but those are the facts. Those are the hard facts. Because it's either true or false, whatever he's saying. Hebu tusikie anasema nini pale.
Imekuwaje ile bunduki imenunuliwa na pesa ya umma inatumika kuua Wakenya? Ni aibu, si aibu? Kwa hivyo tunataka kusema, Bwana DCI, hapana ficha huyu Kapondi vile umeficha wale maofisa ya Kikuyu Uganda. Usipangie hii Kapondi kutoroka Uganda. Na tunashindwa hii watu wanatoroka kwa boda, iko polisi walipitia wapi? Huyu mjumbe akamatwe, ajibu mashtaka. Na wewe Murkomen ueleze ni kwa nini ulipatia mjumbe wa Mount Elgon silaha ya serikali.
You see, those are very fiery remarks. And Gachagua is not beating around the bush. He's not beating around the bush. He's going straight head on, addressing Murkomen. He's addressing the DCI. He's addressing the police commissioner. He's addressing all the security personnel. Anasema mlimpea bunduki. Kwa nini mlimpea? Na msijaribu kumwepesha, msijaribu kumwepesha Kapondi. That is what he's saying.
That's why I mentioned, if at all whatever this guy is saying, then the government has every right to go to him, tell him to provide evidence alitoa wapi haya maneno. They should arrest him for this because he's calling out and speaking directly to the CS directly. These are very, very serious words. Very serious words. He should be arrested if at all what he's saying is false. And if whatever he's saying is true, then we have a lot of questions to ask ourselves and to ask the government, are we safe? Are we safe as Mount Elgon people? Are we safe? And if whatever is saying again is true, then haya mambo watu wamekuwa wakisema kwamba pointing fingers to the sitting MP, could it be true? Could he be responsible for the death of Wasama? Those are the very serious things ambazo tunafaa kujiuliza hapa. Now, nilisikia kwamba the MP today atakuwa na meeting pale parliament. Kulikuwa na some source kwamba sijui Kapondi is on the run. All those are not confirmed. Hivi vitu ambavyo niliingia pale online nikiona pale kwa Facebook kwamba oh, the MP Mount Elgon is on the run after his house was raided. Other people are saying kwamba no, Kapondi alikuwa kwa parliament jana, so those things are false. Then some sources say kwamba he'll be addressing the media today to clarify all these things ambazo zimekuwa zikisemwa. So if at all is true, the MP Kapondi leo atakuwa na address media, and then I'm expecting kwamba he will come forth and deny whatever Gachagua amekuwa akisema kwa hii clip hapa hivi. So we don't know what's going to happen today, but all Mount Elgon people are praying and hoping for ni kwamba the real people who did this act, they're brought to book. Suspects ambao wameshikwa hapa, we are hoping kwamba sio cover up story, 'cause mtu hawezi kujisurrender just for the sake of it. Why would someone surrender and go to the police station? Aenda kula maragwe ya jela just for no good reason. Mtu amue tu aende tu ajisurrender. So we are hoping and praying kwamba those guys who have been arrested, the suspects, what at least they will help us find the truth. Wale ambao walisurrender watuambie mbona amesurrender. Ni huwezi surrender tu just for the sake of surrendering. Atuambie kwa nini amesurrender, and if at all kuna mtu ambaye waliwatuma, kama mtu alimtuma ama watu waliwatuma waweze to shoot this guy Nathan Wasama, tuweze kujua ukweli. All we want is the truth. Hatutaki mtu pia ashikwe alafu maybe ilikuwa tu ni cover up story. We want the real people on the ground. Naona mnasema kwamba the owners of the chicken will be exposed. We want the real owners of the chicken to be exposed, si ya vifaranga. This is what Mount Elgon needs. We want the real owners of the chicken to be exposed, not just owners ya vifaranga ambavyo vilitumwa, hapana. So we are praying and hoping kwamba we'll get the bottom of this. As of now, we do not have the real chicken. Hatujui ni nani. Hatujui ni nani as of now. We are awaiting the investigations iweze kuwa completed by the DCI. So let us stay put, tuweze kutulia, but this matter has to be brought to book. Because saizi Mount Elgon sasa nimeona after this thing happened last week, there was darkness manze. You could feel the darkness in the atmosphere ya Mount Elgon. You could feel now every blogger, every watu pale Facebook, wale pale kwa mtandao, watu wametulia, wanasema, "Hey, sasa mchunge maneno yenu." But what I will urge the people of Mount Elgon, let us not be silent. Let's not be silent. Let us ensure kwamba this matter is brought to book. Because when such things happen, there is a risk of fear, silence and intimidation. And that's one thing we have to fight against. Fear, silence and intimidation. Let us speak out. Let us speak out where need be, not accusing. Let us allow the DCI to do its work, but we should not be silenced. Kama uko na facts zako, present your facts. But let's also avoid pointing fingers unnecessarily. Let us wait for the real culprits to be brought to book. I think for today nitafungia hapo. When things will be unfolding, nitakuwa nawapasha. I'll be here to give you the information, or we will be here as MW Studios to make sure kwamba we bring you to page, bring you to speed on what's going on this case manze, on the murder of one Nathan Wasama Masai. And I'm really praying kwamba as Mount Elgon we shall come of age. Let us not fall back mazee into those dark ages where we believed kwamba politics ni dangerous game. Hatufai kufika place tuseme kwamba sasa now Tusijiinvolve na politics. Politics is there, manze, for a reason, for us to elect someone to go and serve us. And we are praying kwamba Mount Elgon, this coming election, we will really vote with our minds, not our emotions or our legs or our wallets, as I mentioned before kwa clip nyingine hapo. Let us be very, very intentional on whom we're going to elect from the top to the bottom. Mambo ya kupiga kura kulingana na emotions zako, sijui na interest zako mwenyewe. Let us put Mount Elgon first and the interest of the people first, interest of the whole mountain first. And I believe we are going to make sure kwamba Mount Elgon manze comes of age. We need to come of age because ideally we are still very backward. We are still very backward as a Mount Elgon. Hiyo pia mnaweza testify. Yep. Ndafungia hapo for today. I'm your guy, Dr. Willy in the building, ndani ya MW Studios, where we inform, educate and entertain. Until next time, peace.